Si umemtumia kiredio message?
Ah, zamani ni dada, kuna dada nakaa naye hapa.
Eh,
Sasa kuna siku alinani hii alinazima simu yangu. Sasa kuna watu wakawa na chati nao, sijajua sasa kati ya mmoja wapo ndo kiredio sijui na nani. Kwa hiyo sasa naomba,
mwenzangu. Sasa unajua alikuwa anachati nini?
mimi sijajua alikuwa na chati nini, ila tu aliniomba simu yangu, akawa kuna mtu akawa chati, lakini ninachokuomba sasa hivi dada kalala, naomba kesho asubuhi akiamka mimi nitamgea simu, nitamwambia kuna nani yako, kuna simu yako ilipigwa hapo, utaongea naye.
Ah, ni dada yako, unaishi naye nyumba moja.
Ndiyo.
Unajua lakini alichati nini?
Hapana.
Wewe dada yako analalamika kwamba Vii wa kiredio amemchukua mwanaume wake,
Kije. Eh. Ah.
na unaambiwa Vii wa kiredio kamchukua kweli huyo mwanamume wake, yaani kampangia nyumba, kampa milioni 20 za kwenda China.
Ah. Mm. Eh.
Na dada yako unajua ametuma message, amesemaje?
Eh.
Amemtumia kiredio, amemwambia yaani mwanamke wako Vii leo anaenda Arusha kukutana na mwanaume wangu, naomba umkanye, maana nitamharibu huo uso na viwembe.
Mm. Eh.
Fuatilia hiyo safari yake vizuri, maana itamkosti. Dada yako ana mchezo wa kuchana watu na viwembe,
Kiukweli mimi hapana.
ni mkali lakini eh?
Kiukweli mimi sijui kama ni mkali, make mimi bado sijakaa naye kivile. Alafu dada ni mtu simple. Make pekee nimekuja hapa sijui kumwona pia anaongea na mimi kiukali wala nini.
Sasa CV anamchokoza
Itakuwa ni hasira tu.
Yaani unaambiwa na Via tangu amempata huyo mwanaume anamletea jeuri kiredio. Hivi ninavyokuambia wameachana na kiredio.
Eh. Sasa nilikuja naomba dada akiamka kesho nitaongea vizuri hayo. Make sasa hivi atakuwa kalala.
Amelala gani, nenda kamgongee, hali sio nzuri.
Amelala muda sana, naogopa mi nikamsumbua. Naomba kwanza niende nikamwangalia kama amelala, kama hajalala nitakurudia.
Usikate, we nenda muangalie tu,
Chumbani kwake ni mbali, lakini inabidi kwanza nipitie chumbani kwa dada.
hamna neno, we nenda tu, mi sina maneno. Ukishasikia chumba chake kiko mbali, ujue hilo ni jumba la kisasa. He, vi uogopi vi uso wenyewe.